Mimi na wazo moja.
Wapi ndugu yangu? Wala sana.
Mimi na wazo moja kwa mashabiki. Mimi kwa jina naitwa Almasi, natokea Morogoro. Mimi nataka niwashauri mashabiki wa Simba. Mimi ushauri wangu ni kwa mashabiki wa Simba. Kweli timu ikisuasua tunaumia, lakini tupunguze pressure. Unajua mshabiki wa kweli huwezi kwenda kuja kwenye media ukaongelea timu yako vibaya, yani kuanzia wachezaji, si kocha, si benchi la hatuache hivyo miemko. Kama huwezi kujizuia kuongea na vyombo vya habari, ni bora ufanyaje? Usiongee nao, uache, waache wenzako waongee. Lakini unakuja hapa kwenye media unaongea afu unaikanda timu, unaikandia timu, unakandia wachezaji. Sisi wengine hii timu tuna mapenzi nayo. Tumerisishwa hizi timu, tuna mapenzi nayo hii timu. Mimi natokea Kilosa. Natoka kule leo nimekuja kuangalia mpira, lakini kwa furaha leo nimeamua nibaki hapa Dar es Salaam. Tuzunguke tu. Sababu sisi ni mabingwa. Lakini tusifikie hatua kwamba mpira una matokeo matatu. Na timu yoyote inapoingia uwanjani inataka matokeo, kudraw, kufungwa na kufunga. Sasa inapotokea bahati mbaya tumepata draw, ni kitu cha kushukuru. Pia Mungu, mshukuru Mungu kwa kila jambo, lakini tusitie oh sijui wachezaji unawatukana, si mnalipwa mishahara ya bure, sijui nini. Hebu ingia uwanjani wewe siku moja uone. Wachezaji wanapambana, lakini kuna vitu vidogo tu ambavyo haviko sawa. Lakini kuhusu wachezaji tusiwaseme, wachezaji wanapambana kweli kweli na tunaona kabisa wanapambana, wanapambana kabisa, wanaipambania timu. Pia leo tumeona wachezaji wazawa, Ajibu leo kaonyesha vitu. Yule ni mchezaji mzuri sana. Tunamuomba kocha sasa hivi aangalie. Kuna wachezaji pale wamekaa, kuna mchezaji pale anaitwa Israeli Mwenda. Ni bonge la mchezaji. Asio anakalisha wale wachezaji, sio kila siku kila mechi wachezaji wale wale. Kwani maana kuwasajili wachezaji wengine ni nini? Kuna Israeli Mwenda pale, kuna Ajibu pale. Leo tumeona umeingia Ajibu leo ameingia amefanya mambo. Bado Israeli Mwenda yule ni mchezaji, ukitaka angalia anapochezea timu ya taifa. Anakuwa ni msaada mkubwa sana. Sasa kama anasaidia timu ya taifa, kwa nini pale asipangwe? Awe nao anacheza. Kuna muda mwingine unaona mpumzisha mchezaji mwingine, mwingine acheze. Wote si wachezaji wa Simba. Mimi la kwangu ni hayo, lakini kuhusu swala la kwenda ili kombe la shirikisho, Mungu anaweza akakutoa sehemu nyingine akakupeleka kwingine, lakini kuna kitu amekuandalia. Yawezekana sisi kufeli kule na kuchanika kwa jamvi sio mwisho wa maongezi. Inaweza kama tumefeli kafu shirikisho tukachukua. Simba bado iko vizuri. Yaani mimi sitaki mechi ligi ndo inaanza. Tusianze kusema eti timu yetu ni mbovu. Tusianze kusema mpaka sasa hivi timu ambayo haijaruhusu goli ni Simba. Leo tuna pointi 10. Gari ndio ishawaka hivyo. Ile nafasi ni ya kwetu, sema tu wamekaa kwa muda. Kwa hiyo namba moja milele huwa haiwezekani, inawezekana kwa muda. Kwa hiyo watakaa tu, lakini sisi wenyewe tutawashusha, wenye nafasi tutakuja, maisha yataendelea. Mimi ni hayo tu.
Asante.
Nashukuru.
Kama hivi zinapomona tukamia. Ukweli sasa kwambieni. Lakini tutashinda hivyo kwa tabu kwa tabu, na sisi ndio mabingwa.
Kwa hiyo unakubali kwamba mnashinda kwa tabu?
Kwa tabu tunashinda tukatai. Lakini nakwambia kila kombe cha Afrika tulipotolewa wachezaji wetu kidogo upepo mbaya umewapitia. Lakini sasa tukishinda mechi mbili tatu, ujue mambo yote yatakuwa mazuri. Wala msio na wasiwasi waandishi habari kabisa.
Na unaridhishwa na benchi la ufundi pamoja na wachezaji mlionao?
Lazima tutafute kocha aje na tutafute center forward wengine pale katikati. Mara bwana. Bila hivyo hali itakuwa kwetu sisi mbaya. Maana tujiweke vizuri siku ya kukutana na mtani, tuwe tumekaa imara haswa. Kama tutakapofanya mambo yetu ya soko la maana mechi kama hizi, mimi mambo ushirikina siamini, ushirikina siamini. Au kama njia tuwachezee mechi zetu tuache acheze. Lakini sisi tunataka kila mechi tushinde. We are the champion. Sisi ndio mabingwa, tunatetea ubingwa wetu kwa muda miaka tena mingine mitano. Umeona bwana, mambo yakiwa mazuri na tuwakilishe nchi yetu ya Tanzania. Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Tanzania. Muchacho baba lao.
Lakini unateteaje ubingwa ukiwa unashinda kwa kusuasua?
Na tutautetea hivyo kwa kusuasua, lakini tutaupata ubingwa wala tusina wasiwasi. Wamebana wameachia. Wamebana wameachia. Kwa hiyo ni waandishi.
Unajua kawaida ya mashabiki wa Simba, kawaida mashabiki wa mpira huwa wanafurahia burudani. Ninaposema burudani ni mdogo mdogo, wafunge jioni ili mpira uwe mtamu, wafunge mwishoni ili mpira uwe mtamu. Kwa hiyo kawaida inawapa watu burudani. Imagine kuna watu wametoka Kibao, wametoka wapi, mashabiki wa Simba wametenga muda wao kuja kuangalia football. Lazima uwafunge mwishoni ili watu wa enjoy football. Leo kila mtu kaona Bora wajibu. Umeona macross alivyofanya, lakini mbali na iko nilikuwa naambia siku zote tuna kikosi kizuri. Mimi niwaombe mashabiki wa Simba tuwe na imani na timu yetu. Wanasema mdogo mdogo kama Jmo, mdogo mdogo. Yaani tunamkimbiza mtu kimya kimya. Hebu semeni kimya kimya. Kimya kimya. Kimya kimya. Kimya kimya. Sisi tunamfukuza mtu kimya kimya. Kimya kimya. Na niwaambie tu, huu ndio utakuwa utamaduni wetu. Huu ndio utakuwa utamaduni wetu. Tunawaacha watu, kuna watu wapoteze pesa zao, alafu mwishoni sisi tunawavua nguo. Kawaida. Huu ndio utamaduni. Kimya kimya. Semeni kimya kimya. Kimya kimya. Hii ndio sifa ya Simba, inakupa mpira, inakupa football. Watu wana enjoy football. Kimya kimya kama kwao.
Mwijaku, Mwijaku ongea.
Kwanza tuzungumzie kipindi cha kwanza. Umeona tofauti gani kati ya kipindi cha kwanza na kipindi cha pili?
Ajibu, ajibu, ajibu. Sikia watu wakwambia hivyo. Unajua football siku zote mpira ni mpira wa wazi. Football ni mpira wa wazi.
Kausheni, kausheni tusikilize.
Tunashukuru benchi letu la ufundi, mbali na kufuatilia wachezaji, lakini wao wanajua wapi wafanye sabu wakati gani sahihi. Unajua raha ya mpira, kila mchezaji mpe imani, mwaminishe. Unapomwaminisha kila mchezaji ndio unapata ile chemistry tunaitaka. Na hii tunachokiona hapo tayari kocha anaanza kuona chemistry ya wachezaji, anaiona. Mnajua kocha wetu sio hajakaa na timu muda mwingi, lakini huu ndio wakati wake wa kupata chemistry. Umeona kuna watu walikuwa wana imani na wachezaji wameingia, kila mtu kafunga mdomo. Hii ndio Simba. Mnapoambiwa Simba ina kikosi kipana, hii ndio maana halisi. Kwa hiyo niwaambie wale wanaoahidi watu hela, waendelee kuahidi watu hela. Sisi tutakuwa tunawavua nguo kipindi cha mwisho. Mna swali ndugu waandishi? Semeni kimya kimya. Kimya kimya. Naomba nihitimishe kwa kuambia kitu kimoja. Hakuna kitu kinachouma, hakuna kitu kinachouma kama kimoja. Yaani kimoja kinauma kwa sababu kimoja ndio kinakutoa ujauzito, kimoja ndio kinakutekenya. Kwa kimoja kinauma maradufu. Tumewafunga Namungo, lakini kuna watu wanaumia. Tumewafunga Namungo, kuna watu wanaumia. Naomba niwaambie mashabiki wa Simba kokote mlipo, mashabiki wa Simba, mashabiki wa Simba kokote mliko, huu ndio wakati sahihi wa kuinadi timu yetu. Tembeni kifua mbele, tambueni kuwa Simba ina imani na nyinyi, na nyinyi kweni na imani na timu yenu. Hilo ndio kubwa la kufanya. Wapelekee habari na taarifa kuwa sisi ni kimya kimya. Kimya kimya. Na kokote mashabiki wasirudishe moyo nyuma. Tuna kikosi kizuri, tuna timu nzuri, tuna kila sababu ya kuringa. Nakwambia sio, tunarudia. Sisi tunaonyesha football, mwishoni tunawafunga. Sio unawafunga, tunaonyesha football, mwishoni.